Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata, mbunge wa viti maalum, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imekuwa na utaratibu wa kuweka ruzuku ya pembejeo za kilimo katika mazao mbalimbali nchini. Kwa mwaka 2021 na 2022, ruzuku ya pembejeo za kilimo ilitolewa kwenye korosho, tumbaku, alizeti, michikichi na kahawa. Katika mwaka 2022 2023, serikali itaendelea na utoaji wa ruzuku kama ilivyokuwa mwaka 2021 2022, na zaidi ya hapo itatoa ruzuku kwenye mbolea kwa mazao yote yenye thamani ya shilingi bilioni 150 na ruzuku kwenye mbegu ya alizeti zenye thamani ya shilingi bilioni 11. Aidha, serikali itaanzisha mfuko wa maendeleo ya kilimo na jukumu mojawapo ni kuhakikisha pembejeo na zana za kilimo zinapatikana kwa bei stahimilivu kwa mazao yote na wakulima wote hapa nchini.
Mheshimiwa Bupe.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza kabisa naomba niipongeze serikali kwa kuweka ruzuku katika pembejeo. Lakini pamoja na pongezi hii, na kwa kuwa wananchi wa mkoa wa Rukwa na Watanzania kwa ujumla wana changamoto kubwa sana ya bei ya mbolea. Je, serikali sasa imejipanga vipi kuhakikisha kwamba inafungua kiwanda cha mbolea kilichopo Dodoma haraka iwezekanavyo? Swali la pili, serikali sasa imejipangaje kuhakikisha kwamba mbolea inawafikia kwa wakati wakulima wa pembezoni hasa mkoa wa Rukwa? Asante.
Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata, mbunge viti maalum, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika swali lake la kwanza la juu ya kiwanda, ni kweli Mheshimiwa Naibu Spika, hapa Dodoma katika eneo la Nala panajengwa kiwanda kikubwa cha mbolea ambacho kinajengwa chini ya kampuni ya Itracom ambacho kitakuwa kina uwezo wa kuzalisha tani 600,000 za mbolea kwa mwaka na tani 300,000 za chokaa, lakini vile vile na tani 200,000 katika eneo la blending. Mheshimiwa Naibu Spika, nilitangazie bunge lako tukufu ya kwamba tumepata nafasi ya kamati ya wabunge wa kilimo pamoja na kamati ya wabunge wa nyanda za juu kusini kutembelea katika kiwanda hicho. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa maelezo yaliyotolewa na wataalamu, kiwanda hicho kitaanza kufanya kazi mwezi wa 7 na ambako shughuli ya uzalishaji wa mbolea itaanza na itawafikia wakulima kama ambavyo imekuwa ni azma ya kuhakikisha kwamba pembejeo zinawahi kwa wakulima. La pili, Mheshimiwa Naibu Spika, juu ya upatikanaji wa urahisi wa mbolea na kusambazwa kwa wakulima, Mheshimiwa Naibu Spika, moja kati ya kazi ambayo tunataka tuisimamie vizuri kabisa ni kuhakikisha pembejeo haipishani na msimu wa kilimo kwa mkulima. Hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na kwamba tayari hivi sasa mbolea itazalishwa hapa Dodoma, lakini pia tunaweka utaratibu mzuri wa uagizaji wa mbolea ambayo tutahakikisha kwamba wakulima wanaipata kwa wakati na tuondokane na changamoto ambayo ilikuwa pale bandarini ambayo ilikuwa inachelewesha mbolea kusambaa kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, nimtoe hofu Mheshimiwa mbunge kwamba wakulima pia wa Rukwa watanufaika na mpango ambao tunakuja nao wa kuhakikisha kwamba mbolea inawafikia kwa wakati.
Asante.